Aliyesimama kwenye maisha yako ataanguka kama umeme, na utashindwa kuelewa, utashindwa kuelewa kwamba imekuwaje. Simama uombe. Nilikuwa namwambia Edison alipo shuleni kwamba alikuwa anasema kwamba yani nimeomba maombi ya siku 40, kitu ambacho nilishangaa kwenye mtihani nikawa naona yani yale niliyokuwa najifunza ndo maswali yanakuja hayo hayo, mpaka nikawa nacheka. Nikamwambia, sikiliza, Mungu alimwambia Nathanieli ya kwamba kwa kuwa nimekuambia nalikuona chini ya mti, waamini, waamini utaona makubwa zaidi. Kama umeweza kumwona Mungu kwa kipande hicho, hebu endelea kukaza kwa Mungu. Unasikia Edison? Wengine wanasoma ili wapate makaratasi, wewe usisome ili upate makaratasi. Iwe ni akili njema na neema kwa Mungu. Na mtu anapokutazama, anapokusikiliza, akuone unafaa mara 10 zaidi. Kama mimi napenda, yaani Pastor Musa, watu wa Mungu, ana imani. Yaani ana imani na Mungu. Kuna siku moja sema, mimi leo siendi shuleni. Tuko pale Mwanza. Mimi nakaa tu na ndugu zangu, siendi shuleni. Nikamwambia, teacher, you are teacher. You are teacher. Hey, sema mimi bana sikopi chochote. Lakini unajua kakiburi yako ni kwa sababu gani? Pamoja na kwamba namwamini Mungu, lakini jamani kiangalia kazi za lenyewe, ninasema mkuu wa shule anajua tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake, sio aliye na makaratasi, sio aliye na madigrii, sio aliye na fedha. Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Huyu ni mtu maalumu, ni mtu anayehitajika na mtu yeyote, anahitajika na kampuni lolote, anahitajika na nchi yoyote, anahitajika ikulu yoyote. Ni mtu ambaye ni mwaminifu, tena sio mwaminifu, Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Kwa sababu Roho wa Mungu akikaa ndani yake, huyu yeye sijui tunamhitaji, ni mtu ambaye ni mtatu wa kila tatizo. Tumuhitaje kwa Kiingereza? Mimi napenda Kiingereza. Tumuhitaje mtu ambaye special solver au nini? Problem solver, si ndio? Problem solver, yani yeye anasolve kila tatizo. Unajua kwa Kiingereza waka kana maana yake fulani hivi. Ka Kiingereza kamejumlisha kama maneno mengi sana, afu kanakuwa kamoja tu kamebeba mengi. Yaani mtu aliye roho wa Mungu yeye anahitajika, ni zao linalohitajika mahali popote. Sasa Edison, wewe usije ukasoma tu kwamba eti uwe tu unasemaga nimejenga mabanda. Si umepata AA, si ume division ngapi? Division 1 sijui. Unatoka hapo hapo. Kingine kinachofuata ni kwenda kuvuta bangi. Kinachofuata ni kuanza kuzunguka na mavyeti. Huna chochote, bado muhuni. Tunahitaji neema ya Mungu. Naomba tumalizie kitabu cha mwisho. Malizie tu kitabu cha mwisho. Nimewapeleka, mnasema endelea tu kuhubiri ili tusiombe eti. Unajua watu wanapendaga mambo wanapenda sana. Ndio maana nikamwambia maombi ni vita. Unaona sasa hivi yani mpaka sura yako imechangamka, unasikiza neno la Mungu. Ukisikia haya tuombe. Sura ya Jehova. Yaani ni mlima na ni kweli ni mlima, ila upande. Upande umechukia, upande. Upande umechoka, upande. Yaani nataka nikwambie mkabule sio mtembea bure. Wewe uliyelala, hata ukiwa unatamka Yesu, Yesu unatulia baada ya dakika 10 tena unamalizia Yesu wewe ni Baba mfalme. Unalala tena. Hivyo hivyo. Lakini wewe mwaminifu, kwa sababu hatuanzaki kwa spidi. Kwanza niwapongeze sana mlioanza kufunga. Mama, nataka nikwambie maombi haya ni ya nguvu sana. Mimi nimekaa kwenye maombi ya kufunga. Tulikuwa tunafunga mpaka siku 3, lakini ni maombi ya taratibu. Kila mtu amejitenga, lakini maombi haya ni ya nguvu. Lakini zaidi ya yote tuko serious. Ndio kinachoumiza zaidi. Tuko serious kumpaka Mungu.
Huo ni mwiba mkali mno. Ndio maana unaweza ukawa unachoka mno, kwa sababu hatuigizi. Wako watu wanaigiza, napiga mpaka saba kavu. Tuliwahi kwenda mlimani, ilikuwa na faida. Tumeenda tumefunga maombi, mtu mmoja wakawa wanaombea vitu vya ajabu ajabu tu, wanaomba tena mpaka wanataja magari. Eti wachungaji wakasema wanaomba maombi ya mnyororo. Tulikuwa na faida kwa kweli, tulicheka, Mungu atusamehe. Wamefanya maombi ya mnyororo, wanaomba, Baba, tumechoka kula dagaa, tumechoka kula chimaboi. Siongezi wala sipunguzi, Mungu ni mashahidi, atahukumu. Tumechoka kula chimaboi, tunataka tu tunakula masamaki masato katika jina la Yesu. Wengine wanaitikia katika jina la Yesu. Baba, tunataka magari katika jina la Yesu. Hatutaki kuruga, tunataka vyaite katika jina la Yesu. Tulikuwa na faida sehemu, tukaanza kucheka. Wanaomba vyetu, ukiangalia hata shati lao, sema huyu Mungu atakuwa amechanganyikiwa. Akupe shati nzuri na kiatu kizuri na suruali nzuri, kwanza akupe kiwanja cha kanisa. Maana baada ya pale tulikuwa tumewasikia kwenye ushuhuda, walikuwa hawana hata viwanja vya kanisa, wanataka vyete, hana hata kiwanja cha kanisa. Nikasema pembeni, Mungu, wahuni hawa usiwape. Wahuni. Sasa jamani, vyete hata kiwanja cha kanisa huna. Halafu wanaomba eti washirika wasio wanaleta dagaa, wana chimaboi, wao wanaleta sato. Ninachosema Mungu ni mashahidi. Tena mwingine nikamuuliza kanisa lako liko hapa, akasema lilikuwa Katoro, mpaka neno akanielekeza. Sasa maombi ya hivyo sasa nikwambie, unapiga siku 7 au siku, si unakuwepo upako wa kishetani unakuwezesha kidogo, unakubeba. Lakini ukimtaka Mungu kabisa, ukamtaka Mungu kabisa, nataka nikwambie anakuwa ni maombi yenye nguvu. Tumalizie Zaburi mstari wa mwisho, Zaburi 6:6.
Zaburi 6:6, neno la Mungu linasema, Nimechoka kwa kuugua kwangu.
Ndio. Hivyo umechoka kweli? Eh? Sikia maombi ya mwamba Daudi. Nimekwambia Daudi alikuwa sio kama Trump, sio kama Putini, sio kama Samia, sio kama Yoweri Museveni, sio kama sijui nani nani. Yaani jamani, ilikuwa ni habari nyingine kwa habari ya ufalme, lakini namwambia Mungu nimechoka. Usipochoka unafikiri nini kinafanyika? Eh? Mtumishi wa Mungu, usipochoka maana yake umeridhika na hiyo hali, umeridhika. Daudi anasema nimechoka, nimechoka. Fikia kipindi mwambie Mungu, nimechoka haya maisha, nimechoka hii hali mpaka lini? Utukufu wangu utakuwa hivi hivi mpaka lini? Maisha yangu yatakuwa hivi hivi mpaka lini? Kata rufaa, mwambie Bwana nimechoka. Halafu akichoka anafanyaje?
Anasema nimechoka kwa kuugua kwangu,
Nimechoka kwa kuugua kwangu,
kila siku nakieleza kitanda changu,
kila siku nakieleza kitanda changu,
nalowanisha godoro langu kwa machozi yangu,
nalowanisha godoro langu kwa machozi
yangu.
Mtumishi, wewe godoro lako unalilowanisha kwa nini? Machozi kweli Ibra, au derere tu? Unakoroma tu. Kama kuna mhubiri kwenye mkutano pale anasema yeye waga anakoroma, anasemaje? Bwana. Yes. Bwana. Yes. Wahubiri wana mikwara.
Wahubiri wanaandikwa, hamna, hamna. Usilowanishe kwa udelele au kwa jasho la kulala. Hivi unafikiri Daudi alikuwa na hali, alikuwa anamhitaji Mungu kwa kiwango gani? Jamaa hata likiwa limelala bado linamwambia Mungu, linatoa machozi. Sembuse kanisani likiwa kanisani. Daudi alikuwa ni fyatu. Ukifika kwa habari ya Mungu, alikuwa ni fyatu. Ah! Jamaa alikuwa ni kichaa. Uje usome jumbe zake vizuri. Yaani Daudi nguvu yake inatoka kwa Mungu. Ndio maana nitainua macho yangu nitazame milima, nione msaada wangu unatoka wapi. Daudi lilikuwa lina jeshi. Linasema nitaangalia majeshi yangu, nitaangalia wingi wa dhahabu zangu, nitaangalia wingi wa fedha zangu, wingi wa silaha zangu. Lakini nasema msaada wangu hauko kwenye mlima, uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Lina kila kitu, lakini linajua msaada wa lenyewe hautoki kwa Mungu. Hapa liko usiku, linaloanisha kitanda godoro kwa machozi. Endelea kumsoma.
Anasema mstari ule wa 7. Jicho langu limeharibika kwa masumbufu.
Jicho limelia mpaka likawa lekundu kama nyanya. Haleluya.
Amen.
Hivi kuna watu wananielewa?
Amen.
Hebu mwambie jirani yako jicho nyanya. Nataka nikuone ukiwa jicho nyanya kwa sababu ya kulia, kwa sababu ya maombi. Ukitoka hapo mpaka sema mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Dani, unajua mimi mwaga ni mwanafunzi mzuri sana kama hujui. Mimi waga ni alafu nataka nikwambie, ukitaka kuipata neema ya Mungu kuwa na moyo wa unyenyekevu. Utakuwa unapata vitu. Nilimsikiliza Mwinjilisti Dani alivyokuwa anazungumza kwa habari ya Musa. Anasema jamaa lilikuwa linaomba, likiomba hivi mpaka uso unabadilika, hata watu hawezi kumtazama usoni. Sijui niseme nini. Jicho langu limeharibika kwa masumbufu. Jicho ambalo linamhitaji Mungu. Yesu alipozaliwa akasema Akaangalia Biblia yote, akamwona Elia. Elia akasema sawa, wewe ulisimamisha, ulikuwa unashusha moto. Sawa. Akamwangalia Elisha, akaangalia manabii wote, kina Ezra, kina nani, ila akaja akaupenda moyo wa Daudi kwa sababu ya ibada. Alivyo baba ndivyo alivyo mwana. Kwa habari ya maombi, Daudi alikuwa ni hatari. Yesu yeye akaja akavunja rekodi. Yeye alikuwa analilowanisha godoro lake, historia yake hiyo, kwa machozi. Ila Yesu anasema yeye alikuwa anaomba mpaka chozi la damu, jasho la damu linadondoka. Maana yake hiyo njia imehakikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo njia imehakikiwa mara saba. Ongeze. Ila baba, naomba nikupe mkono baba. Ila wewe mtu wewe. Ile fundisho la jana nimeliandika. Akaanza akafafanua vitu vinavyotengenezwa. Akasema kila chochote kinachotengenezwa kwa cha teknolojia kinajaribiwa mara saba. Ndo kinakuja kuwekewa nini? Kabla ya kuanza kupiga hiyo simu yako ilianza wakapigiwa watu saba. Halo? Unanipata vizuri eh? Wakapigiwa watu saba ndipo wakaenda kufanyeje? Wakaweka tiki kwamba inapiga simu na kupokea simu mara saba. Akasema neno la Mungu, sisi tulivyoumbwa Mungu ametuhakiki mara saba. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo neno la Mungu kila lililoandikwa limehakikiwa mara saba. Hii njia ya maombi imehakikishwa mara saba, imethibitishwa, na ndio maisha walioishi wacha Mungu. Usiache kuipita, usiache kuipita. Hebu ipite sana, ipite sana. Unajua ukiipita hiyo utajitambua. Utajitambua baba. Mungu akitupa neema tutaandaa ka semina ka siku tu fulani hivi, sababu kuna masomo unaachaga njiani. Kwa mfano lile somo ambalo kunasema kwamba ratiba ya Yesu umepita pita, unaona ratiba ya maombi ya Yesu umepita pita, lakini pia nikapenda ule mfano kwamba Motorola kipindi unainunua wewe ulijua na matumizi mawili tu, kupiga na message. Lakini ulipokuja kuangalia menu yake ina matumizi 27, 22. Na wengi tunajuaga kazi ya Motorola ni kupiga, kupokea, labda na kucheza game la nyoka. Sasa tusipoweza kujitambua, hatutajitambua, hatutajua sisi tunatumikaje, tuna nguvu gani, tuna uwezo gani, tusipojitambua. Ndio maana kwenye kipengele kinasema jitambue. Haleluya, jitambue. Ukishajitambua unaijua thamani yako. Naomba usimame. Naomba, kamda kameenda kidogo. Naomba usimame. Saa 10 na huko ni saa ngapi? Eh? Oh, kumbe saa yetu iko sawa. Kumbe mtu unaenda hivi. Watu wa Mungu mnisamehe tu. Naomba usimame. Juli na Yohana wameenda wapi? Yohana yuko wapi? Ndio ujue sasa na kuchunga vibaya. Naomba weka wimbo wa kuabudu, hata lile biti tulikuwa tunaliimbia tu lile, tuabudu kidogo, na baadaye sasa tukapata kamda ka kupumzika, ili saa 3 tena turejee.